Sawa, tumalizie na hili Ngadu. Unajiita Ngadu, mfalme wa masela, akili sifuri, nini na nini na nini na nini, si ndio? Hebu jitambulishe ile jina.
Wengi wao wanapenda kuniita Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa masela. Ndo mimi. Kila mtu ambaye unamuona yeye msela, si muuni, si nani, mimi ndo mfalme wake.
Kwa unataka kuniambia kwamba watu wote wanaocheza karakta ya usela, uhuni, wewe ndo mfalme wao?
Mimi ndo mfalme wao. Mimi si ndo mwanzilishi. Familia, labda nikwambie. Mimi ndo mwanzilishi wa ule usela ile kindaki ndaki kabisa. Au wengine
Watu wanasema unapita na unapita Nagwa. Ngoma Nagwa.
Nani huyo mzee? Huyo ndo nani kwanza?
Nagwa.
Ndo nani nataka nimjue?
Umjui ngoma Nagwa?
Yupoje?
Mbabe mbabe naye kibandini.
Na anafanana na mimi?
Fanani ila mnaendana mpaka nywele.
Nywele zake kama hizi? Hizi nywele hizi, ana nywele?
Hapana, yeye ana rasta nyingi nyingi.
Ana?
Ana rasta nyingi nyingi.
Ningemshtaki kwanza. Ana nywele kama hizi. Yeye ana marasta kibao nini eh? Mimi simjui huyo.
Matatu nini kama wewe?
Ana matatu.
Sema kachora mpaka usoni.
Mimi nafanana naye vipi?
Huwa hamna hata moja.
Cha kwanza siwezi kufanana naye. Cha pili siwezi kufuata nyendo za huyo jamaa ambaye mnanitajia hapo. Mimi na katalogi zangu babu. Nimekwambia mimi cha kwanza kabisa mimi na bodi kubwa. Nafanana nani bodi yangu mimi?
Ko ngoma Nagwa hapa akija hapa mzee wangu hatoboi kwenye hili bodi.
Nani?
Nagwa.
Nagwa nani?
Msela naye anasema msela kweli.
Msela?
Anasema msela naye.
Msela kabisa anacheza likisela sela naye. Mimi simfahamu huyo.
Ngadu.
Simjui kiongozi. Kama ningekuwa namjua si ningekwambia, ila mimi simjui mwanangu. Mimi ndo mfalme wao yani. Hao wote wanaojiita huko sijui kina nani, sijui kina nani, sijui maraisi, Si marais wa masela, si rais wa wauni, si rais wa watoto, si marais wa nani, ila mimi ndo mfalme wao.
Rais wa masela.
Wewe kuwa rais huko.
Ila wewe
Lakini jua kabisa kama mimi rais na mfalme wangu. Si unanielewa?
kwa kina Baga kina na nani wote.
Yoyote ujiona yeye rais wa masela. Yaani ukishasema mimi ni rais wa masela, jua wazi kabisa kama kuna mfalme wako, ni mfalme wa masela. Alafu mimi sio mfalme wa mtaa. Mimi mfalme wa nchi mzima. Yaani msela yoyote wa nchi mzima, mimi ndo mfalme wake.
Wewe ni mfalme.
Ndo mimi hapa.
Umesema hapo kwamba wewe ndio mwanzilishi. Unataka kuniambia kwamba wewe ulianza kabla Nagwa kweli?
Kwenye sanaa sijamjua huyo mtoto. Labda nikwambie kitu. Hoja nielewa. Mimi ngariba kwanza. Inawezekana au mimi ni ngariba.
Oya, ngariba.
Unajua kazi ya ngariba ni nini?
Sikutaili mzee wangu.
Kazi ya ngariba kazi yake ni kutahiri. Inawezekana au mnaonitajia nyinyi hapo umepita kwenye mikono yangu tayari wamesha
Umemtaili Oya. Ngadu.
Yaani inawezekana au mnaowataja nyinyi walishapita kwenye mkono wangu wakaja nikawatahiri. Ndio maana nikakwambiaje mimi ni mfalme wa masera. Mimi ni ngariba, yani mimi ni ngariba wao.
Kwa Nagwa kala kisu cha ngariba.
Simjui huyo mtu. Ila nimewatahiri watu wengi sana.
Umetaili wengi.
Ndio maana nakwambia mimi ni mfalme wa masela. Jina la mfalme limetokana na kazi yangu ya ungariba kutahiri. Mimi ndo kazi yangu ya kwanza ujemeli kwa ngariba mzee.
Oya.
Kabisa kabisa mimi nishatairi watoto, nishatairi wazee, nishatairi mpaka watu wazima kabisa. Bwana mtu ananifuata kabisa, mfalme mimi sielewi.
Tolee ngozi.
Uelewi vipi? Mimi naona watu wanaishi Dar es Salaam wengine nini namna gani wana faida kama si faidi, wewe unatakaje? Na mimi nataka nifaidi. Unataka ufaidi kweli utaweza kuvumilia? Utaweza mibaridi. Mimi nakuchukua na kuhifadhi fresh, maisha yanaendelea. Mimi nimewatairi watu wengi mzee wangu. Wewe amini, wewe tayari?
Oya, ngariba ngariba kweli. Oya, kwenye sanaa au kiuhalisia?
Uhalisia wewe tayari? Kama bado niambie mzee. Alafu unaona sisi magharibi tunavyokuaga, pua zetu waga zinanusa sana sisi.
Mapema. Kwa unajua kwamba ngoma ipo au haipo.
Amini ninachokwambia, kama hapa ipo au haipo.
Kwa Nagwa vipi? Ipo au tayari?
Simjui mimi huyo mtu. Nagwa nani? Simjui. Nani?
Oya, tamtafuta rais wa masela ujue.
Au marais watafute. Si marais watafute, ila wajue kabisa kama sisi tuna mfalme wetu.
Okay.
Mimi ndo mfalme wao.
Sawa sawa.
Mimi siigizi usela babu, ila mimi msela lili kabisa yani. Labda ni
Umenifurahisha kwamba umetaili wengi hapo, kwa inawezekana masela wengi wamekula kisu chako.
ndo maana nakwambia mimi siigizi usela. Mimi siigizi usela, ila mimi kwenye usela mimi ni msela kweli. Yaani ni msela kindaki ndaki. Alafu umeniona mimi? Yaani mimi mtu akijifanya kauzu. Sijui nikwambie nini yani. Aisee.
Mimi nilikuwa na tairi. Sasa mimi na tairi hadi watu wazima kabisa. Yaani mtu anakuja bana anataka kutailiwa, mwisho wa siku namna gani ile anataka nakukalisha alafu nakutaili.
Hujai kupata kesi zozote za kuharibu mazaga ya watu ni?
Haina namna, akija kutokea kitu kama hicho hata mara moja.
Hiyo story ya siku nyingine nitakuja tupige vizuri mwanangu, ilikuwaje ukaanza kupunguza, lakini nzuri bwana, kwa sababu unafanya watu wanakuwa safi, wanakuwa salama na magonjwa na nini.
Ila sasa hivi nimeacha sasa.
Kwa nini sasa? Au ndio kwenye sanaa zaidi?
Haya, sasa hivi nipo busy sana kwenye masuala ya sanaa, kwa hiyo masuala ya kutaili taili huko.
Peleka kisu memkwa pale, tuangalie kina Nyanda watu wa kaskazini, inawezekana kuna namna gani vipi? Haijanusa memkwa pale.
Wanaonaje kisu mimi natembea nacho kila siku? Wewe si unaonaga na kisu, wewe unaonaga na kisu. Wewe si unaonaga na kisu mimi? Wewe unaonaga ninapanga mwisho humu hii nazurura nalo lile. Basi ndo ujue yani.
Ukizingua
Ukizingua unatailiwa.
aisee.
Unakula jando safi tu.
Ngadu, mimi tumalize na kwanza niseme hongera, lakini pia asante kwa kutupokea. Jamani, hili sizungumzi kwa sababu niko naye, lakini ni moja kati ya watu ambao ni wastaarabu, katupokea vizuri ofisini kwao na tumeenjoy by the way. Nikupongeze kwa kufanya kazi nzuri, lakini pia nafurahi kwa sababu ni msela ambaye sio mgomvi. Hicho ni kitu kizuri zaidi na ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukufanya uwepo kwenye sanaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hongera, endelea kufanya unachokifanya, unafanya vizuri sana. Watu tunakufa tu siku hizi. Ukisikia tumeondoka basi ujue kwamba tuliondoka tukiwa tumeshakwambia Hatua TV, tumeshakwambia ukweli. Unafanya vizuri sana. Mwenyezi Mungu aendelee tu kukusimamia kwenye unachokifanya, usiache kufanya unachokifanya. Kikubwa kuliko vyote, si lazima kumheshimu Steve, lakini kama unahisi anastahili heshima kama unavyosema, endelea kumheshimu. Mimi binafsi naamini mtafika mbali sana. Lolote ambalo ungependa kuzungumza na mashabiki zako au mtu ambaye umempata leo mpya kabisa,
Labda niseme kitu kimoja kwanza, mashabiki zangu najua mmenisikiliza hapa. Mengi mmeyasikia na mengi mmeyaona vile vile. Aminini kwanza, hapa leo ndo mmemwona Ngadu live yani. Kama alivyosema mshikaji kwa nimemfuata Ngadu maeneo fulani amenikuta, mimi ndo Ngadu mwenyewe. Mimi sijui niwaambie nini, niwaambieje?
chochote tu ambacho unahisi ni wanatakiwa kukifahamu kuhusu Ngadu.
Wakifanye au wafahamu hao.
Yes, wafanye, wamfuate Ngadu, ikiwezekana tumalize kabisa na mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Okay, sawa. Sasa mimi nawapenda sana kwanza mashabiki zangu. Alafu kikubwa zaidi napenda na mimi mashabiki zangu wananipenda sana yani. Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Mimi na Facebook. Ingawa nasemaga si mtandao wa kitoto, lakini sisi kwetu ni wa kikubwa.
Unajua unatoa hela.
Mimi na Facebook, utanifuata Facebook yangu utaandika Ngadu OG, utanikuta kule. Ukitaka kupiga story na mimi utapiga story, mimi sina shida.
Okay.
TikTok Ngadu OG, Instagram Ngadu OG. Mimi nimeishia hapo tu katika hizo. Mambo ya WhatsApp tena namba siwezi kutaja kiukweli kabisa.
Haya, mtu akufuate DM sasa.
Kikubwa zaidi mashabiki zangu mimi nawapenda sana, nawapenda sana sana sana. Fuatilieni Memkwa. Memkwa ina maudhui mazuri kabisa na imejitosheleza. Kama ukitaka kufly, unataka kuenjoy, njoo angalie Memkwa. Naamini utafly na utaenjoy vya kutosha kabisa yani. Na kingine vile vile mnaweza mkanishauri tu, oya Ngadu katika Babeloni wako ongeza kitu fulani. Mimi naongeza babu, tushibishe. Mimi nawashibisha kwa sababu mimi muuni ambaye nimekamilika. Mimi siigizi, mimi muuni lili tu kabisa, ila sio mkorofi.
Sio mkorofi.
Nipo hivyo, yani kwa uuni kweli mimi muuni kweli, kwa msela mimi ni msela kweli kweli. Lakini sio mkorofi, mpaka ukinikorofisha ndio utajua ukorofi wangu mimi upo wapi. Ni hivyo.
Ila mimi mliniuzi tu amkumsaidia bwana Kidege, bai utawala, aliyetoka nyuma katika mkeka kwa mtoto wa kike. Mimi nataka mje mumsaidie bwana Kidege bwana apate yule mtoto bwana.
Limeisha hilo.
Au si?
Limeisha hilo. Messi ndo kitengo.
Au ndio?
Basi limeisha hilo. Messi ndo mfalme wao.
Naam.
Basi limeisha. Niko kama mfalme nitalimaliza hilo. Haya poa.
Ilikuwa ni wakati mzuri sana na Ngadu na tumezungumza mambo mengi sana. Binafsi naamini yapo mengi yaliyokufurahisha, lakini yawezekana kulikuwa na mengi uliyotamani kuyafahamu kuhusu huyu mwamba. Kama kuna swali lolote ambalo tumelisahau, tuachie kwenye ulimwengu wa maoni hapo kwenye comments. Tukikutana naye kwa mara nyingine tena, kama nilivyokuahidi, nitarudi tuje tupige vizuri story ya Mangariba na baadhi ya watoto hapa mjini mnaojifanya wasafi afu bado hamjapunguza ngozi zile. Mwamba Yuko hapa atawapa kisu, mambo mengine yaende fresh kabisa. Kama kuna lolote hujalipenda tumelizungumza, tunaomba radhi, sisi ni binadamu, hatujakamilika, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ngadu amekutajia official accounts zake zote, Facebook, TikTok pamoja na Instagram ni Ngadu OG. Nenda pale kaangalia anachokifanya, na yawezekana pia kampe ushauri kama alivyosema. Sisi Hatua TV pia tunapatikana kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mpaka muda mwingine, Hatua TV with you everywhere.